Kilizua taharuki kuhusiana na wao kufungiwa kutofanya usajili mpaka pale watakapoweza kufanya malipo ya wachezaji wale ambao wana wadai. Huyu hapa ALLY Kamwe akichambua.
Na sisi Young Africans tarehe 14, siku moja kabla ya usajili kufunguliwa dirisha lake, tulikuwa tumeshafanya malipo yote hawa wachezaji wawili, yote kwa maana ya 100% tulikuwa tumesha clear Lazarus Kambole na Madudu. Ukisha clear kwa mujibu wa taratibu za kitu kinaitwa FIFA Legal Portal, ambao ndio taarifa zote za club, wachezaji, federation hizi za kesi kesi zinakuwa hapo. Tumewasilisha, wanasema ni proof of payment, zile karatasi ambazo unawasilisha kama vipatanisho vya malipo. Tarehe 14 tulifanya hivi, na jana tukapokea email kule kule kwenye portal kutoka FIFA ikitujulisha Young Africans kwamba FIFA wameshajiridhisha na payment yetu tumefanya yote, wachezaji wote wawili. Sasa ni kiasi cha wao kuwatafuta hawa wachezaji, wachezaji nao waweze kuconfirm hizo kesi zifutike. Kwa upande wa Doumbia 100% jambo lake limeshamalizika, ikawa imebakia mchezaji anaitwa Lazarus Kambole ambaye yeye hakuwa ameingia kwenye system. Kama hakuingia kwenye system, maana yake FIFA wametoa siku 5 kwa mchezaji aweze kuclarify na Young Africans jambo lake liwe limemalizika. Kwa hiyo kwa taarifa rasmi ni kwamba sasa hivi ninavyozungumza na wewe hakuna kesi yoyote FIFA inayohusisha Young Africans. Nafikiri taarifa aliyeitengeneza ni kwa sababu alitumia lugha ya Kizungu na ndio maana ikachukua labda attention ya watu wengi. Na bahati mbaya vyombo vyetu vingi vya habari, taarifa kama hii ikitokea hawajipi muda kwenye kubalance hizo story, kwa maana kuwatafuta Young Africans, kutafuta labda upande gani, kujaribu kujua ukweli wa taarifa yenyewe. Ni taarifa tu mtu kaandika mtandao, na mwandishi mwenyewe ukifuatilia vizuri anatokea Ghana, Ghana ambao pia Bechem United wako kule. Kwa hiyo palikuwa pana interest nyingi ambazo wangeweza kufanya balance kwa hapa Tanzania wakaweza kujiridhisha. Kubwa na la msingi ni kwamba hakuna kesi yoyote FIFA inayoihusu Young Africans kudai. Jambo la Augustine Okrah muda wake ukifikwa litazuia kuzungumzwa kwa mujibu wa ripoti ya mwalimu kama anabaki au anaondoka. Tumepanga kuanzia tarehe 1 mtaanza kushuhudia sasa taarifa za kuboresha kikosi chetu. Taarifa zake ziko vipi? Kina nani wanaondoka, nani wameongeza mikataba na ni gani wapi wameingia kwenye kikosi chetu. Kwa hiyo ndio taarifa na ndio statement na ndio status ambayo ipo ndani ya klabu yetu sasa hivi. Thank you, tunazichelewesha kulingana na hiyo plan nilokuambia. Lakini namba 2, wako watu ambao tumechukua wachezaji kwao na wanawachelewesha kuwapa barua hao wachezaji. Hawana mikataba nao, wanataka barua zao wachezaji waweze kuja kucheza kwa mabingwa, waje kucheza kwenye klabu ambayo ni ndoto ya kila mchezaji barani Afrika. Kama unataka kufanikiwa zaidi sasa hivi kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, kwa mchezaji yoyote idea yako itakuwa Young Africans. Kwa hiyo niwatoe wito pia kwa klabu ambazo zinagoma goma kutoa hizo barua, ziwahishe bwana, zinawachelewesha hawa wachezaji kufikia ndoto zao, zinawachelewesha mno hata mashabiki wa Young Africans kuwapokea hawa watu. Tunakwenda kufanya usajili mkubwa na usajili wa kishindo. Wanatujua vizuri, sisi huwa hatutatariki wala hatuna maneno mengi. Inapokuja swala la kujenga timu imara, tunaamini kwenye ripoti ya mwalimu, tunaamini kwenye uwepo wa injinia na kamati ya utendaji, tunaamini kwenye akili yao, maarifa yao kwenye kujenga timu.
Yes, ni ALLY Kamwe na hii ni interview ambayo alifanya na ndugu zetu wa Azam TV. Aliweza kuzungumza hapo jana hiki ambacho amekizungumza kwa kuna kesi ya Augustine Okrah na pesa ambayo Beckham wanadai, lakini pia wakina Lazarus Kambole ameweza kugusia hapo pote jinsi ambavyo vitu vimekwenda, na kuna eneo ambalo hapo ALLY Kamwe aligusa kwenye kubalance story, na jana sisi wakati tunafanya vitu vyetu tuliwaweka kwenye mpango wa kuwapigia na Wastara ndio alikuwa na shughuli kwa ajili ya kubalance story. Muhimu kubalance, lakini unasemaje ushirikiano wa kuwepo?
Balance ni muhimu, na wakati wanazungumza kwamba waandishi pengine hatufati weledi na misingi ya kazi, kitu hiko ni hapana. Tunafahamu weledi na tunafahamu kile tunachokifanya. Kama ulivyozungumza, nilitafuta hasa ALLY Kamwe, nilimtext Ande Mtine ila hakuwa online, lakini pia nikampigia ALLY Kamwe mara ya kwanza akakata simu, mara ya pili nilivyopiga simu ikaita mara mbili, mara tatu haijapokea. Kwa hiyo unafahamu pia vitu viko vingi, huwezi ukaendelea kukaa useme upige simu mara 20 mara 30, na pia si jambo zuri kupiga simu mara nyingi.
Nakumbuka kuna mwalimu wangu mmoja aliwahi kuniambia simu inapigwa mara hizi
Mara mbili.
kwenye imani ya kwamba huyu mtu ataona atanirudia.
Hata yeah.
Ukipiga mara nyingi zaidi, kwa sababu hujui kama umepiga amekata, ukapiga tena inatakiwa, kwa sababu naamini huyu mtu ameona.
Yeah. Yes. Yeah.
Na Kasuga, unavyosema hivyo pia, hata jana tulikuwa tunahitaji kuzungumza na watu wa TBF kwa maana
Upande wa basket.
Basket, walikuwa kwenye kikao jana, ilikuwa ni kikao mkutano mkuu wa mwaka, lakini wakasema kwamba nimempigia katibu hakupokea, nimempigia mwenyekiti akaniambia yuko kwenye kikao, tukitoka ile itatoka usiku, yani usiku utakupigia.
Kuelekea leo.
Lakini baadaye katibu, tulikuwa ni muda wa hata kwa maana grid ya taifa ishamalizika, akapiga na tukazungumza naye na pia
Nilimsikia hapa maana mtu katoka kuna kikao akakumbuka nilipigiwa, akaruka live na akazungumzia kuelekea mashindano ya taifa
Yeah. Yes.
na
ambayo yanaanza leo. Kwa hiyo ndo hivyo tu. Kwa hiyo kwenye ushirikiano kubalance story, labda kwa sababu Azam ndo kanunua nani ya Yanga, labda
Lakini
Yes.
alimpa kipaumbele.
Kasuga, ukisikiza taarifa ya Ally Kamwe imeelemea sana kwa waandishi wa habari kutoa lawama. Sasa swali langu dogo, aliotoa taarifa kwamba Yanga inadaiwa na waandishi wa habari au TFF?
TFF
Why anani adili na waandishi wa habari wakati TFF ndo imetoa nani habari kwamba Yanga inadaiwa?
na si TFF tunawaamini.
Yeah.
Itakiwa sasa aizungumzie TFF kwamba TFF wamekurupuka, hili swala sio sahihi, tumuelewe.
Na
Nadhani anayozungumzia kubalance ni ile ya yes, la Okra na Bencham, lakini TFF iko sawa yenyewe kwa sababu imetoka kwa credible source ambaye anawasiliana na association na FIFA.
la Okra. Ingawa Yanga wanasema wao wamelipa.
Na ndio maana Ibra, kwa sisi tuliosoma Kiswahili kuna kupitia kwa hata FIFA wanawasiliana na Yanga kupitia kwa TFF.
TFF.
Mwanachama wako Yanga.
Yes, manake FIFA kama hawana communication official na TFF kuhusu clearance ya Yanga dhidi ya wachezaji Dumbia na Kambole, hakuna kitu rasmi hapo.
Kambole Lazarus.
Yameshaingia sawa, mapato wamelipa, lakini FIFA hawajapata clearance kwa mwanachama wake ambaye ni TFF.
Hawajaita kwa mwanachama wao. Kwa sababu ukimsikiza Kamwe anasema wao wamelipa Young Africans, wamekamilisha, wameambatanisha kila kitu kwenye poto ile ya FIFA.
TFF naye atoe taarifa kwa Young Africans. Ndio. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo inawezekana labda FIFA sasa watapaswa kuleta taarifa wapi?
Yes.
TFF kwamba mwanachama wako ameclear.
TFF. Yeah. Yes.
Na TFF waga anatoaga taarifa ile kwamba
Yes. Na kuna siku hapa ishatokea Ibra, saa 4 asubuhi taarifa imetoka, saa 9, saa 10 ikawa clearly.
Ya, watu wameshalipa.
Cleared, yes.
Nadhani
Swala la kawaida tu.
yes, nadhani
Huwa inapaswa kuwa hivyo.
Swala la kawaida tu.
ila kwenye ushirikiano hapo pa kukazia. Yaani hizi taarifa nilipenda hapa tulikuwa tunaongea na meneja George Job, meneja wa Dickson Job, Abubakar Twalib Msheri pamoja na Kibwana.
Abdultwalibu Msheli pamoja na Kibwana.
Bwana.
Alieleza wazi mambo yanayoendelea kwamba mkataba umeisha, ofa zipo, tunaendelea kuongea mezani.
Tunaendelea kuongea meza.
Over. Yaani kuna ule ufafanuzi ambao hautoi deep kinachoendelea ndani ama umefikia wapi, lakini hili swala lipo,
Ila umenyoka.
Nikia.
tunalishughulikia. Over. Linaishia hapo kwa hivi sasa.
Hakuna maswali.
Version ya pili itakuja kufafanua tumefikia wapi. Sasa hata hiyo version ya kwanza kwamba hili lipo, Ally Kamwe hili lipo, nayo hawarespondi. Respond basi ya kwanza kwamba kweli hili lipo, ila liko ndani ya management kwa hivi sasa linafanyiwa kazi, litakapofika version ya kukamilika tutakuja tena na taarifa kwamba limefikia wapi. Hiyo inaondoa mashaka na sintofahamu. Sasa hatua zote kama azifuatwi wastaa, wamepiga simu za kutosha, wapi? Thibitisha wewe na afisa habari. Thibitisha, muulize basi hata wastaa wanataka tuongelee nini. Anakuambia ni hili swala na hili, anakuambia hili swala liko ndani ya management, hata kwa text. Hii swala liko ndani ya management kwa sababu wastaa atabaki na text, ana guts za kwenda nalo hewani kwamba leo nimefanya mawasiliano na afisa habari bila kumrekodi wa Young Africans, amekiri hilo swala lipo na lipo ndani ya management, lipo ndani ya uongozi.
Bado la kiuongozi.
Inakuwa ni short and clear, inaeleweka. Lakini sasa unapokuja kulaumu watu wa balance, lakini wewe mwenyewe
Uokoti mjane wa bana, tutakuja hiyo imekaa hivyo kama ambavyo Young Africans wao wamekaa wazi kwamba mchongo wamemalizana nao, kwa maana kwamba wamelipa.
hauokoti.
Maana hapa ni TFF wao kuja kuclear, kwa sababu Young Africans wao wamezungumza, lakini kuna mamlaka. Kwa hiyo kubwa zaidi tunasubiri official communication ikishafanyika ya FIFA to TFF ili vitu viweze kukaa sawa, waje tutangazie kama ambavyo itangaza kwamba wapo kwenye orodha hiyo ya vilabu ambavyo vinadaiwa na havitaruhusiwa kufanya Usajili. Kwa hiyo ni jambo la muda, ni jambo tu la taarifa, halina uchambuzi sana namna ambavyo limebaki. Tunapata mapumziko, tukirejea hapa utakuja kusikia kile ambacho kina Mjata Mjata wanakitaka kutoka ndani ya timu yao ya Simba, ikionekana kuna shinikizo kubwa zaidi la kutaka mkutano mkuu wa dharura ili waweze kuzungumza yale ambayo yanawahusu. Stoke back nasi, hii ni Kipenga Extra, East Africa Radio, EastAfricaTV.
Usitoke, usitoke, baki hapo hapo, tunalipa bill dakika 0 tu.